Marahaba mpenzi mtazamaji wa shirika la UBC, karibu kwa taarifa zetu za leo, ikiwa ni siku ya pili baada ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2023. Mimi ni Edwin Nyacwara Mobegi, karibu huwe nami kuanzia mwanzoni hadi tamati. Huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku ya ukimwi ulimwenguni, wananchi wa humu nchini wametolewa ushauri kuendelea kuwa makini na kujiepusha na mapenzi ya kiholela ambayo yanaweza kuchangia katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Washikadau mbalimbali katika sekta ya afya wakiomba wana Uganda kutumia kinga iwapo ni lazima wajihusishe na mapenzi, na iwapo wanaweza kujizuia basi itakuwa ni vizuri na salama kwao. Haya yamesemwa huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku hii ya ukimwi ulimwenguni.
Dunia mzima tunakumbuka ama ni siku ya AIDS kwa dunia nzima, ambayo watu wote wako wanakumbuka maahali zao, marafiki, wazee wetu ambao wamekufa na huu maradhi ya silimu. Basi nataka kufahamisha watu wote, hii ni siku muhimu zaidi kwetu sisi wanadamu kwa dunia nzima, kujua ya kwamba sisi kwa nafsi yetu tujueni ya kwamba tujilinde, tujichunge, tuwe watu ambaye wanajua ya kwamba hii maradhi ni maradhi ya ukweli na watu wengi wamekufa na maradhi ya silimu. Na tuwe chonjo kwa maisha yetu kwa ajili hiyo life ambaye tunaye hazina spare part ambayo utaweza kusema ya kwamba mimi nikiwa mgonjwa nitaweza kupona ama nikifa ama nikiwa ni hapana. Nafaa tujilinde, tujichunge, tuwe na afya nzuri. Hii siku inatukumbusha watu wetu ambao wamekufa, inatukumbusha wapenzi wetu, inatukumbusha kwa hali ambayo tulikuwa ndani yake. Basi nasema kwa kila mtu duniani mzima, kwa Uganda, tuwe watu ambao tunajilinda nafsi yetu, tujichunge, tuwe na maisha nzuri ya kwamba tunajua maradhi ya silimu yupo na watu wengi wanakufa na maradhi hii. Asanteni sana kunisikiliza.
The reason as why AIDS is spreading at a higher rate, it's because of the stigma. Stigma that is discriminating people with the virus. They know they have it, and alhamdulillah, there are different measures that have been put up. They're on drugs, they can't infect us when they're on drugs. But when you discriminate against them, they react negatively. Like they feel they want you also to become a victim of the situation so that you avoid the discrimination. That is like a revenge onto those people who are okay, who are not positive. So my plea to those people who are positive, I mean those people who are negative, please avoid the discrimination against those people who are already infected, and those who are infected, please be religious, be faithful enough. Be faithful enough not to infect others, because at the end of the day,
We have come a long way where people used to fear because of ignorance, and we've put things in place based on the best information we have. People are being discriminated, others in fear that they will get contracting HIV just by touch and contact. But we've come a long way with, we've also put now workplace policies where people should be given counseling, where people can have testing facilities and care in the health facility. So HIV is just one of the things or the conditions which we should make sure people are comfortable and give their services, and they live a full lifespan despite of whatever conditions they are suffering. Yes, we protect everybody because now HIV AIDS is no longer a disease we used to hide in the back. People have been able to live 30 years on treatment. We have seen people who have done viral suppression. So it's okay to declare, it's okay for HR to pick and keep that on file, but also protect your information. It's only released as you are comfortable with how much information is shared. That way we deal away with stigma.
Wasia umetolewa kwa wanafunzi na wasomi wa taasisi mbalimbali kuwa makini na waangalifu haswa wakati wa kusababisha hasara na uharibifu wa mali. Wasia huu umetolewa na baadhi ya viongozi wa wilaya ya Jinja, huku wakiwataka wazazi kuwa karibu na watoto wao na kuwashauri haswa wakati wa msimu huu wa Krismasi ulio na likizo ndefu zaidi ili kuwarekebisha katika tasnia mbalimbali.
If you find a broken desk, don't break it further. The desk is breaking, somebody says, after all, we pay fees. No. Safeguard. We have had younger people who are destroying their own identity. You started from a school, your parents started from a school, then you are burning a school because of Kawunga. You produce coffee, our people want to simply remove the husks and sell the beans minus processing it. So you give your coffee away at very little price.
The values that make our nation strong, such as freedom, equality, and justice.
By instilling in you things that are going to destroy you and your future generation. So if our ancestors, if the people who came before us knew our values, how about us?
Gun group kuwa tayari kuondoka. Gun group kuwa tayari kuondoka. Kura, kura, kura. Aha. Haya. Haya, one mic. One mic.
Mtazamaji, hao ni vijana wanaodengua viuno kuonyesha talanta zao, huku wanachama au mashirika mbalimbali ya Emyooga yakiendelea kusherehekea ufanisi wao. Mbarara City South Operators Emyooga Sacco wamefaidi zaidi kutokana na mtaji waliopokea wa milioni 30 kutoka kwa serikali. Sasa shirika hilo likijivunia miradi mbalimbali ambao wamefanya na kuomba msaada zaidi kwa serikali ili kuongeza wanachama wao na kuinua viwango vya ajira miongoni mwa vijana.
Want to renew their permits, we give them money, they go and renew their permits. Some of the drivers, you find they have their little money, they want to buy their own vehicles, so we give them money, they go and buy their own vehicles. We have another group like of wheelbarrow pushers, they save with us. So we end up also supporting them. People are educating their children by the help of this circle.
We make blackboard chalk. We want to get a bigger machine of making chalk. We make wines from our already grown grapes. We also make charcoal briquettes from waste products. I call upon my fellow women to embrace Emyooga funds. So women should have a mindset change. They should think of at least having an income generation in their homes.
For institution to grow, you first love your institution. They should love their institutions. Secondly, they should avoid giving long-term loans, because when you give out long-term loan, at the end of the day, the institution will lack liquidity. And liquidity is the most challenge in most of the circles.
I call upon these Emyooga circles to at least improve on their governance, because the very big challenge in the circle is governance. When these leaders decide to take the circle in the right direction, it can move on. If they want to borrow money, they default, the circle will not move on. The circle will fail.
I believe that the Emyooga Sacco can also grow, especially in membership, by giving more loans to members. Another thing that can help Emyooga to grow is when they use education. Most members don't pay their loans because they don't know where they are going. The members must know how their circles are being governed.
Umoja wa Kimataifa UN umeendelea kufanya mafunzo ya kuinua au kupiga msasa mafunzo ya teknolojia ili kurahisisha utoaji huduma wake. Mpango huu unakuja huku viwango vya teknolojia vikipiga hatua kubwa na kuendelea katika nyadhifa mbalimbali katika mataifa mbalimbali kote ulimwenguni kukiwemo mataifa ya Kiafrika.
The mandate of UNCAP is to strengthen the capacity of uniform signals and ICT personnel through specialized training on critical technologies, equipment, and systems, as well as on UN procedures and operating environment. The RSC is developing into a training hub for UN peacekeeping missions in Africa, and the VILD, the Virtual Instructor-Led Training Center, will enhance the capacity of the center and UNCAP to deliver trainings in a more seamless and cost-effective manner. VILD employs online platforms for interactive sessions and enables real-time collaboration among participants. With VILD, we do not have to fly in participants from all over the world, but can have them receive instruction from their duty stations and location with the feel of being inside the training room. The VILD also offers a solid hybrid training methodology with theoretical materials offered online and practical exercise on the campus. This reduces considerably the cost of training.
This platform allows for an enhanced two-way communication between instructors and students. It fosters real-time interaction over a distance and enables the sharing of information through video, whiteboard collaboration, polling tools, and through presentations, etc. It will be a key element in the UN strategy for digital transformation of peacekeeping implementation, and it provides UNCAP with more flexibility to achieve their C4SR training for peacekeeping forces. As this moment marks the initial operational capability of our joint NATO-UN project, we recognize that our journey will continue. Yes, we may have some challenges. There may be some additional opportunities on the horizon. We at NCI Agency are fully committed to finalize this work together and to ensure its successful completion in July of 2024.
I would like to reiterate that digital impact of digital transformation in peacekeeping operation cannot be achieved without each, all of you that commit towards the same goal of preserving peace, sustaining development, and ensuring that we leave a legacy in this world that our children, our grandchildren, and the next generation will be very proud of.
Wakulima wa kahawa katika wilaya ya Bundibugyo wametoa kilio cha haki kwamba wamevamiwa na wadudu pamoja na magonjwa ya mazao yao, jambo ambalo limepunguza viwango vya uzalishaji. Sasa kilio cha haki kikitolewa kwa serikali ili kuingilia kati na madawa ya kunyunyizia mimea hiyo ili kuinua au kukabiliana na magonjwa hayo pamoja na wadudu. Hii hapa taarifa kwa undani.
Those diseases that are challenging us here in Bundibugyo, most of the diseases, we have almost three diseases. One of it, we have black pod disease, we have witch's broom disease, and we have blight disease. Those are the major diseases that are affecting our cocoa.
We are here to come up as a cooperative to boost, either to join up hands in agriculture such that we can have a common voice.
Setting up cooperatives like this one of Nyauka Agro-Farmers Cooperative Society. It helps them now to pool, to market in bulk. And by marketing in bulk, then they get premium prices.
So that helps them. Once they continue doing that, then they'll be able to know that when they are selling to these middlemen, then they are making a loss.
Mtazamaji, mimi nitameza kopo la maziwa. Wewe tulia tu, nikirudi narudi na mgeni tukutondolee masuala zaidi kuhusu siku ya ukimwi duniani. Usiondoke.
Jovia. Ng'oyolekera ku lugendo luno olw'obulamu, nkuwa ekirabo eky'amaanyi agataziyizibwa, amaanyi okulabibwa n'okuwulirwa mu mawanga ag'ewala ennyo,
Muzeeyi sembezaayo essimu. Weebale nnyo.
okutuuka buli wamu nga yadde togenzeeyo, ensi yonna ng'ekuli mu ngalo, okutambula mu biseera n'okumanya buli kimu ekirina okumanyibwa. Jovia, kino kye kirabo kyange gy'oli.
Tewali kkomo ku ki ky'osobola okukola ku mukutu nnantameggwa ogwa MTN.
Amabara gange nibanyeta Tusiime Elizabeth, Chairperson, Kyaka Central Market Vendors Sacco. Nitubanza kusiima
I want to express our gratitude to the government for providing us with Emyooga funds. As businesswomen, we are dedicated to enhancing our living standards. We received 30 million as seed capital, benefiting 340 women, 170 men, 70 people with disabilities, and 110 youth.
abasaija 170 beneficiaries who have already benefited. Twine PWDs 70, twine youth 110. Abo bakabenefitingira bakafunira sente z'emyoga.
Our business range from poultry keeping to purchasing land and paying school fees, particularly for single mothers, and even constructing homes. We are making significant progress.
Well.
Savinga ku ssimu yo ng'okozesa eno Wendi.
In the heart of Uganda, a financial revolution is happening. We were once left out, saving the old-fashioned way, with an unexpected savings pot, keeping it too close for comfort. But now, we found a better way to save and manage money. Download the Wendi app from Google Play or App Store or dial *229#. With Wendi, your money is safe and you can earn interest daily.
Magoba ga buli daily bino bifuna kiralu.
Visit your Google Play or App Store or dial *229# to register. Wendi Wanawoli.
Waswahili wanasema kwamba ahadi ni deni, mtazamaji, na mimi deni, ahadi inalipwa, dawa ya deni ni kulipwa. Mimi nitakulipa kwa kuleta mgeni ambaye nilikuahidi kwamba amefika, yuko hapa tayari. Namkaribisha. Karibu Bwana Shabani, wasalimie watazamaji na uambie majina kwa urefu.
Nashukuru sana watazamaji wa runinga ya UBC. Nashukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Odoa Shabani Mugula.
Mugula.
Naam.
Ni Mugula, ni Mugulu.
Mugula.
Wakati mwingine jina hilo linanichanganya kidogo.
Ya, jina hilo ni la kitamaduni.
Ni la kitamaduni.
Asa ndio.
Hivi ni jina kutoka eneo lipi ya Uganda, kaskazini, mashariki au magharibi mwa Uganda?
Jina la Mugula linapatikana Uganda, kati kati mwa Uganda, alafu na kule mashariki mwa Uganda.
Naam. Naam.
Linapatikana kule.
Je, lina maana fulani ya kitamaduni? Wengine wanapewa majina ambayo yana maana fulani kwenye familia zao.
Ndiyo, jina hilo, chimbuko la jina hilo ni hapa Central Uganda, Central Uganda au Uganda kati.
Naam. Naam. Naam.
Ni kabila la Waganda ambao kuna ambao wanatoka sehemu za hapa au Waganda ndio wako na jina hilo, wale ambao wanasema Bedira Nchima, yani ndio mzizo wao huo.
Aha. Kwa hivyo ni jina tu la msimbo kuelekeza kile ambacho wanaamini.
Ndio kuelekeza kile ambacho wanaamini.
Karibu sana.
Asante.
Sasa jana tumekuwa na siku ya ukimwi duniani.
Ndio.
Siku ambao imetengwa kuchukua muda kuombea au kuridhisha wale ambao wamepata changamoto la ugonjwa wa hatari wa ukimwi. Na pia kuchukua fursa kukumbusha watu ulimwenguni kuwa makini ili wasipate maambukizi zaidi. Mbona unafikiri ukimwi ulipewa jina janga la ulimwengu au janga la ukimwi?
Ndio, ukimwi ulipewa jina hilo kuwa ni janga sababu madhara ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi ni magonjwa ambayo yameangamiza watu sana hapa duniani. Ukiangalia kutoka tangu mwaka wa 1981 kufika mwaka wa 2007 tayari ukimwi ulikuwa umeshaua watu takribani milioni 25 dunia nzima. Kwa hiyo hivyo ni vifo vingi sana kulingana na ukilinganisha na magonjwa mengine kama magonjwa ya malaria na kadhalika, sababu ukimwi wenyewe kwanza hauna tiba.
Hauna tiba.
Ndio.
Walikuwa wanasema kwamba utafiti umeanza kufanywa kutafuta tiba. Sijui kama hivi tiba imetangazwa popote au bado utafiti unaendelea, Shabani?
Bado utafiti unaendelea, sababu bado unaendelea na watu wanafaa wawe makini.
Naam.
Sababu saizi ukipatwa na magonjwa ya ukimwi, ukiambukizwa na magonjwa ya ukimwi, itakubidi kwenda kwa dawa za kawaida ili kuweza kukurahisisha, yani kuendelea na maisha yako, usije ukapata kupunguza makali ya ukimwi ili maisha yako tafadhali yawe kama maisha ya kawaida.
Maisha, na labda kupunguza makali yake.
Lakini ukimwi huna tiba.
Serikali ya Uganda imefanya juu chini sana kuona kwamba maambukizi hayaongezeki. Unafikiri ni hatua zipi ambazo serikali imechukua, na je, wamefanya vya kutosha au bado mpira ni uko mbali kutoka kwenye bao?
Nadhani serikali kama serikali imefanya kazi kweli, kwa sababu saizi hata kwa shule za msingi wanaelimisha watoto kuhusu madhara ya ukimwi, shule za sekondari au shule za upili pamoja na university, wanaelimisha watu kuhusu madhara ya ukimwi.
Naam. Naam.
Lakini vita dhidi ya ukimwi bado viendelee, sababu ukimwi bado upo, bado viendelee. Na tunashawishi serikali kuongeza katika juhudi ambazo imeziweka kuongeza ili watu waweze kujua na kujilinda na kujihadhari kuhusu magonjwa haya ya ukimwi.
Alafu Bwana Shabani, kuna neno wanasema unyanyapaa, ama kwa lugha ya Kimombo stigmatization. Ni jambo ambalo limekuwepo katika miaka ya nyuma. Je, ni kiwango kipi unafikiri unyanyapaa upo kwa sasa katika mataifa mengi ya Afrika na ulimwengu?
Kulinganisha na wakati uliopita, jambo la kunyanyapaa wakati uliopita lilikuwa juu sana.
Naam.
Watu walikuwa wanatengwa, mtu akiwa amepata magonjwa kama hayo ya ukimwi, yule anakuwa hata anaona ni kinyaa kutumia hata kikombe chake, anadhani kwamba kikombe hicho kitamfanya nini, kitamwambukiza magonjwa. Lakini kwa sasa serikali na shirika la afya ulimwenguni wameelimisha watu, hata wengi watu ambao wako na magonjwa haya ya ukimwi wanaishi kama maisha ya kawaida, maisha ya kawaida. Sasa jambo la unyanyapaa saa hizi ni kwa asilimia ndogo, si kama wakati uliopita, limepungua sana.
Imepungua sana. Na walileta madawa ambayo yanapunguza makali vile tumesema hapo awali, na utafiti unaonyesha kwamba madawa haya wanaoyatumia yamefanya miili yao kuwa kama ya kawaida tu, huwezi kumtambua mtu mwenye ukimwi na ambaye hana ukimwi. Unafikiri hili limechangia pia katika maambukizaji au Ni njia moja tu inahitaji watu kuwa makini, kwa sababu wakati uliopita ilikuwa rahisi sana kutambua kwamba huyu ana ukimwi na huyu hana ukimwi, lakini siku hizi sio rahisi kutokana na madawa haya. Unafikiri madawa haya yamechangia kidogo katika maambukizi?
Naweza kusema ndiyo au naweza kusema hapana, kwa sababu uambukizaji wa ukimwi, chanzo cha mtu kwenda kupata magonjwa ya ukimwi zaidi zaidi ni mambo ya hanasa, na familia zikiwa kama zimepata, zikiwa kama hazijafundisha, hazijaelimisha watoto wao desturi, mambo ya kutosha, watu utaona wanaanza kwenda katika mambo ya anasa na wanaenda kupata maambukizi kule na kule. Lakini hata dawa hizo, sababu mtu akiwa amepata magonjwa ya ukimwi, akiwa anatumia hizo dawa anaonekana tu hawezi kumtofautisha.
Naam.
Na pia nalo linaweza kuchangia kidogo, lakini mtu akiwa anatumia fikra na akili, huwezi tu kaona mtu ukasema huyu ni mzima, wacha niende na huyo. Yeah, hawezi. Serikali imeweka mambo kama kutest, kwenda kucheck damu, mambo kama hayo ambayo yamefanya watu kuwa makini sana.
Na kutumia mipira.
Kutumia mipira ndio.
Na zaidi nafikiri ni kujikinga tu, kujizuia na kuwa na mpenzi mmoja kama njia ya kujizuia na maambukizi zaidi.
Ni kweli ya kujizuia na maambukizi zaidi ni kuwa na mpenzi mmoja, na ukiwa huna mpenzi basi uwe bila, ukae bila, ungoje wakati ukivyofika.
Ungoje muda wako.
Wakati ukifika basi ndio upate mpenzi, upate mchumba, uoe na utulie.
Ndio ujihusishe. Maneno ya mwisho kwa ufupi kabisa, naona mwelekezi wangu amesema muda umetuisha.
Yeah.
Tuangalie hapo, uambie mtazamaji neno la mwisho.
Mimi ninaloambia watazamaji ni watazamaji wawe watu muwe makini na mujichunge na muwe na desturi nzuri. Mtu ukiwa unatembea unarandaranda, ukimwi bado upo na ukimwi bado unaua watu kila siku, na kila siku watu wanapata maambukizi ya magonjwa ya ukimwi. Hakuna cha umri. Unaweza kuona mtu wewe uko na umri wa miaka kama umri mkubwa, alafu unamuona yule ni binti yuko na miaka kama 18, 25, alafu ukimuona unasema huyu ni mtoto mdogo, labda hana ukimwi.
Inaenda popote.
Ukienda huko inaenda popote, ukienda huko utapata janga, alafu uende uangamize familia yako vibaya.
Vibaya sana.
Ndio.
Asante Bwana Shaban
Nashukuru sana Doa Mugula,
Odoa. Karibu. Ya, tunashukuru kwamba ulipata fursa na tukuita wakati mwingine, tafadhali ukubali kuja.
asante, asante.
Mpenzi mtazamaji, ukimwi unakata kwa uwili, ni msumeno unaokata kwa sehemu mbili, alivyosema mshauri wetu na mgeni wetu ileo. Kwa hivyo ni ushauri kwetu tuwe makini, tuendelee kujikinga. Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji. Mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi, hadi hapo kesho, uwe na jioni njema.